Mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia babe.
Mhm. Naam. Mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ikiwa ni saa 11 na dakika 8. Karibu sana basi katika kipindi Peupe. Kama kawaida ni masaa na majira yetu ya Afrika Mashariki, na masaa kama haya yanapofika, bila shaka unaelewa kwamba katika Al-Shifa Online TV kipindi ni Peupe. Kama kawaida unajumuika nami Jonathan Mwanzia nikiwa na mzee wangu hapa.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kama msukumaji gurudumu la profesa hapa, mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, kwa niaba ya mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo na ndugu zetu wote Joram Kombani au Kambuni na Kennedy Baraka, kule kuna Bragen Maina, Tido Spencer na kuna Javan Olo ambao huwa tunajumuika kukuletea kipindi hichi. Nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, nasema karibuni tuandamane pamoja, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tutajadili mambo ambayo yatakuwa yanaleta manufaa pande zote mbili, kwenu mnaotuangalia na sisi ambao tunazungumza. Karibuni.
Asante sana, shukran Mbulu wa Sheikh Abdillahi Nassir. Basi mtazamaji, ikiwa ni siku ya 6 ndani ya mwezi wa 8, mwezi wa Agosti, ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyo desturi yetu katika kipindi Peupe siku ya Ijumaa, watu wapenda kutathmini na kuweka mambo peupe ambayo haswa tumeyazungumzia katika kipindi kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana ambapo ni siku ya Alhamisi, na huwa tuwapendelea hivyo, maana ya kwamba tuenda katika juma lingine, maana leo kipindi huwa tunakipatia pumziko hadi siku ya Jumatatu, wakati ambapo huwa tunapambana tukipatiwa pumzi ya uhai inshallah, kuangalia mambo mengine tofauti. Na kama umefuatilizia kipindi, nafikiri kwamba kwa juma zima na hata juma lililopita tulikuwa tukizungumzia masuala ya wakfu, na leo kama unavyoona ni kwamba tuko katika bila shaka sehemu ya 12, na zaidi ya yote ni kwamba kama ilivyo tutakuwa tunatathmini na kuingia kidogo ndani kama vile mzee wetu jana alivyotuahidi kwamba tutakuwa tunatathmini yale kwa mkupuo tu tumekuwa tunazungumzia katika juma hili, baadhi ya mambo ambayo alituahidi kwamba ataweza kuyaweka peupe kwenda mbele. Basi kwa heshima na taadhima, kama kawaida, nitampatia fursa nafasi aweze kutuelekeza katika kipindi kama hiki kwa siku ya leo. Karibu sana Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir.
Kama ilivyo kawaida, siku ni ya kutathmini. Tumezungumza mambo mengi, lakini leo nimeonelea kwamba itakuwa ni muhimu sana ili kukujuza wewe, pengine ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kutuangalia, pengine umekosa sehemu kadhaa za vipindi vyetu vilivyopita, lakini kwa sababu tunazungumzia ukweli kuhusu mali ya wakfu, ni muhimu sana kujua khalfia nzito ambayo ndio iliyopelekea kuleta darubini za nchi nyingine eneo hili. Na matukio haya yalisababishwa, nimeyazungumza mara nyingi, narudia kwa sababu tunatathmini kwa jumla, kuja kwa Waportugizi kwenye ufuo wetu.
Bila shaka.
Kuja kwa Waportugizi kwenye ufuo wetu ndio kuliosababisha sisi kwenda kuomba msaada nchi ya Omani, waje watusaidie tupigane na Waportugizi tuwaondoe kwetu baada ya mateso na mauaji waliotufanyia kwa muda wa miaka 200 mfululizo.
Naam.
Ningependa kuandamana na wanaotutizama waweze kuona ushahidi, kwa sababu tumeutaja lakini hatujauleta kwenye mjadala huu wazi kwa muda mrefu. Tuliwahi kutumia kitambo. Leo nimeona ni muhimu sana ili watu tuweze kutiririka na haya maelezo mpaka tutakapojaliwa kufika na Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nimetayarisha na ndugu Kennedy na ndugu Joram kile kitabu cha The Portuguese Period in East Africa. Ningependa sasa hivi kwa faida ya wanaotuangalia wakione kile kitabu, kwa sababu nataka kukieleza, kisha tunukuu yaliyomo kwenye kile kitabu na tuulizane masuala kadhaa kabla ya kuingia kwenye mjadala wetu wa mali ya wakfu. Ukurasa wa kwanza nafikiri ni cover ya kile kitabu. Kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa na kimeandikwa na bwana mmoja aitwa Justus Strandes. Kitu ambacho kimenivutia sana kwenye kitabu hichi ni maelezo yaliyomo ndani, maelezo ambayo baada ya kuyasoma kwa makini mimi binafsi imenisikitisha kwa kitabu hichi ambaye ndio huyo Justus Strandes. Kitabu hichi kinachapishwa nchini Kenya, ambapo cover ya nyuma ya kitabu inaeleza kampuni iliyochapisha, lakini pia kuna ukurasa ambao ndugu Kennedy akitupa sasa hivi utaona maelezo marefu. Ukurasa unaofuata baada ya huu kuna maelezo marefu ya kuhusu kitabu chenyewe, wachapishaji na kadhalika. Na tutatiririka na kitabu hichi kwa sababu kina kurasa maalum nimezichagua, ambapo zina maelezo mazuri sana, ingawa ni ya kusikitisha, ili leo mtizamaji ajue huyu Vasco da Gama alikuwa ni mvumbuzi au alikuwa ni nani, malengo yalikuwa nini. Lakini tunayafanya kama ilivyo kawaida ya kipindi kwa minajili ya kuelimishana Waislamu na wasio Waislamu wapate kuelewa kwamba mambo haya yalikuwa yametutokezea sisi kwa sababu hiyo. Chini hapo nafikiri unaliona jina la Justus Strandes, ndio mwandishi huyu wa hichi kitabu. Sawa eh? Ukurasa utakaofuata sasa baada huu ambao ningependa pia uje haraka ili tuweze kumaliza hali hii, utatueleza ni nini kilichotukia au ni nini maelezo ya hichi kitabu kwa upana. Tutaweza kujua kimechapishwa wapi, tutaangalia yote haya kwa mujibu wa kitabu chenyewe, si maneno yetu, si ya Al-Shifa, si ya watizamaji, bali ni ushahidi ambao kila mmoja ana haki ya kutafuta aangalie ni kweli au tumezua, ni mambo ya kupachika pachika kwa juu, sivyo ilivyokuwa. Katika kitabu hichi kuna maelezo ya Wareno walivyovamia sehemu hii. Nafikiri unaona kwamba kitabu hichi kilichapishwa kwa mara ya kwanza kwa jina la Kijerumani mwaka 1899. Lakini juu pana jina la kampuni ya uchapishaji ambayo ni ya humu nchini, Inasema Kenya Literature Bureau, PO Box yake na nini, na wanaeleza kwa 1961, 62, 68, naona ambapo lilichapishwa sasa hichi kitabu kimetoka nakala wa serikali wakitafute hichi kitabu waweze kuwa nacho ili tuweze kuwa tunaeleweka kama ipasavyo. Na utaona kwamba kitabu hichi ni kitabu ambacho kimechapishwa mara nyingi, na tukiingia kwenye maelezo yake kwa kina ndio utaelewa kwa nini kitabu hichi ni muhimu sana kiwe chasomeshwa, si shule tu, bali misikitini kiweko, madrasa kiweko, ili watu wapate kuijua historia yao na unyama waliofanyiwa babu na nyanya zetu. Na kama mara nyingi tunavyogusa kuhusu kuelewa ni nani aliyekuweko akija Vasco da Gama, sijui naeleweka mwanzo,
Unaeleweka bila shaka.
Kwa sababu kama we ni mpwani na ulikuwako, mbona hukufanywa haya aliyofanywa huyu Mswahili ambaye wewe wasema hakuna Mswahili hapa? Akija huyu Muomani hayuko, akija Mportugizi hapa akivamia mji wetu na kutufanyia sawa.
Sawa.
Ndugu Kennedy, twende ukurasa unaofuata. Ande kwa makini sana. Hii ni video ambayo ningependa muisambaze kiasi cha Mungu atakavyowajalia, na yoyote ambaye si Mswahili naomba asikize kwa makini sana, aangalie ushahidi ulioko ambao tunautoa hapa, kisha yeye mwenyewe ajiambie ni nini kilitokea kwenye sehemu hii na hawa watu waliofanywa hivi ni kina nani. Mimi nishamwambia ni nani. Mimi naamini babu zangu na nyanya zangu, na kwa ushahidi tutakaotoa leo ataweza kufahamu tunazungumzia nini. Tuko sawa?
Bila shaka. Kwa hivyo tuwasubiri bila shaka kurasa kama hizo ziweze kutundikwa pale katika streaming yetu. Mwelekezi wetu anafahamisha kwamba bila shaka tayari ziko mbashara.
Ukurasa unasema "Subjugation by force and construction of a fort in Kilwa", lakini sipo ninapolenga, nataka chini ya huo ukurasa ndio alafu niweze kunukuu kisehemu ambacho nimekia chini kabisa ya huo ukurasa. Kuna sehemu nimeweka alama kwa wino mwekundu.
Labda watu wafahamu vile vile, angaa labda kwa muktasari tu historia ya misikiti zaidi ya 50 Kilwa na Kilwa.
Ni mataifa makubwa ambayo yanatambulika kwenye ulimwengu wa kwanza.
Hivi tufahamu Kilwa mipaka yake? Wakati
Kilwa ukienda Komoro kuna mitaa utayasikia na majina kama huku. Ukienda Pemba hali kadhalika. Manifahamu eh? Kwa sababu watu wamezaana kutokana na biashara walizokuwa wakifanya tangu zamani. Juzi au jana nikakwambia kwamba kulikuja wakati ikawa hata kwa sababu ilikuwa ni mataifa yo yenyewe peke yake, yani Pate ni city state, Mvita ni city state, Kilwa ni city state, Pemba, Zanzibar ni city state, Komoro ni city state. Hapa yaeleza kwamba the western coast of India. It became more and more apparent that they were not only new and troublesome competitors, but that their ultimate aim was nothing less than to suppress completely the previous ways of trade. Sawa?
Naam.
Sasa imekuja kwenye skrini yako wewe unaituangalia kipande ambacho nimekipiga mstari mwekundu. Naomba ufuatane na mimi kwa makini nikikinukuu. Sawa? Naanza kunukuu. In a letter to the Pope, the King of Portugal expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church when he did as much damage to the Muslim as possible. With this in mind, he even hoped to penetrate into the Red Sea and destroy Mecca, the abominated town of the false prophet. Sasa kipande hichi unyama wa Portuguese waeleza kwamba si Portuguese waliokuja tu, mfalme wao amemwandikia papa wa kanisa Katoliki, na papa akatoa notisi kama ilani yaitwa Papal Bull. Hawa wa Portuguese wakapawa Afrika na Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali. Christopher Columbus akapawa South America na North America na bara Europa lile kwa niaba ya kanisa Katoliki.
Naam.
Lakini 1497 to 1593 hakuna Katoliki Kenya, sijui tuelewa au ni ngumu kuzama.
Kweli kwamba hawaja kuja, hawaja kuja
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwekeana chuki na Katoliki aliyeko sasa.
bila shaka hivyo.
Hawajui kamwe wao, kwa sababu maneno haya hayazungumzwi. Hawajui kamwe sisi tulifanywa nini huku na wazungu waliokuja kwa niaba ya kanisa Katoliki. 1497 hakuna Kenya wala hakuna Mkenya yoyote alikuwa ni Katoliki, na Wakenya walioko sasa pengine wachache kama wasomi watafiti mambo haya waweza kujua haya maelezo yaliyo muhimu kwenye kitabu cha The Portuguese Period in East Africa, kwa bana, kumbe hawa jamaa pwani walifanywa hivi. Sasa kwa suala langu mwaita swala kizushi, huyu aliyokuwa amelengwa akiwa ni Muislamu 1497. Sawa?
Naam.
Ni yupi miongoni mwa wapwani?
Ilikuwa moja kwa moja ni Mswahili.
Ndio nakwambia, narudia tena. Huyu aloambiwa haya maneno in a letter to the Pope, the King of Portugal expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church when he did as much damage to the Muslim as possible. Sasa Waislamu 1497 waliokuwa kwenye ufuo huu ni mpwani yupi?
Kutokamana na namna ambavyo tumekuwa tukitathmini hapa, bila shaka ilikuwa ni Mswahili kipindi hiko.
Ndio sasa nakwambia, mimi naja na ushahidi, si mambo ya babu yangu aliniambia. Sasa Pope ameandikiwa na King of Portugal kuwa mimi nikiwafanyia unyama Waislamu, mimi najisikia ni mtoto wa kanisa zaidi, na nikiwa na mambo haya kwenye akili yangu mimi mfalme wa hapa Portugal na malengo ya kufika Maka na kuvunja Kaaba,
Msikiti wa kwanza.
Si msikiti tu, kuivunja vunja Maka ni ivurujue. Kwamba yule mtu aliojidai yeye yuwaja kuleta Ukristo Ukatoliki huku, malengo alikuwa ni haya. Ni mwache Kennedy atupeleke ukurasa unaofuata tuangalie, alafu kumezungumzwa nini katika kitabu hiki. Nataka watu wawe makini kwa sababu tunatathmini, kisha mtatuelewa tukisema kwa nini pana umuhimu wa watu kukaa watafiti wasome. Sawa?
Naam.
Ukija ukurasa unaofuata nitataka tuangalie sasa jambo la pili ambalo ni muhimu pia mtizamaji jue.
Tunakwenda kwenye ukurasa mwingine, ukurasa ambao ni wa
Mtazamaji, basi kumbuka kipindi ni Peupe na tunazungumza kuhusiana na ukweli kuhusu mali ya wakfu, ikiwa ni sehemu ya 12, na leo kama ilivyo desturi yetu tunatathmini na zaidi kwenda mbele.
Tofauti ya kuhusu elimu, uchumi, wakfu, umenifahamu? Mombasa ilivyofanywa na Portuguese settlement in Kilwa. Kwa hivyo ilikuwa mpaka Mombasa pia ivundwe nguvu zake ndio waweze kutua Kilwa vizuri, ingawa katika kuja wampita kule mwanzo wamfanye unyama ambapo wakajua kwamba hawa na wale waweze kushirikiana, ikawa si rahisi sisi kutua na kuweka makao yetu Kilwa. Kwa hivyo lazima tupite na Mombasa tuwaoneshe nguvu yetu. With its narrow streets and huts thatched with palm leaves interspersed between the stone buildings, that the last of the fire raisers had to retreat from the intense heat in the boats and the ships had to flee from the inner harbor.
The Portuguese had scarcely embarked before the local people were back in the town to survey the damage. In the streets and the houses they found the bodies of 1,513 of their own people. The extent of the catastrophe inflicted on them and their sufferings as a result of this dreadful day of destruction and plunder are recorded in a letter sent by the King of Mombasa to the King of Malindi, whom he had already vainly sought to draw into an alliance against the Portuguese, proposing to conclude the alliance by an exchange of sons and daughters in marriage. The letter ran as follows. May God destruction amongst us. He raged in our town with such might and terror that no one, neither man nor woman, neither the old nor the young, nor even the children, however small, was spared to live. Sawa? His wrath was to be escaped only by flight. Not only people, but even the birds in the heavens were killed and burnt. The stench from the corpses is so overpowering that I dare not enter the town, and I cannot begin to give you an idea of the immense amount of booty which they took from the town. Pray hearken to the news of these sad events, that you may yourself be preserved. Twende chini Kennedy ya huo ukurasa, kila mmoja anayeangalia hichi kipindi aone maneno ya barua ya King wa Mombasa alomwandikia King wa Malindi. Na naomba hapa nikinukuu tena, kila mtu aweze kufahamu nasema nini. Kuanzia hiyo, the Portuguese had scarcely embarked before the local people were back in the town to survey the damage. In the streets and the houses they found the bodies of 1,513 of their own people. Sawa, eh? Sasa hii barua unaiona sasa hapo kwenye skrini yako. Juu yake kidogo mimi nanukuu, alafu nitakuja kwenye kipande hicho. The extent of the catastrophe inflicted on them and their sufferings as a result of this dreadful day of destruction and plunder are recorded in a letter sent by the King of Mombasa. Sijui tuelewana. To the King of Malindi. Sasa ushaona kama ilikuwa miji ni taifa.
Bila shaka.
Whom he had already vainly sought to draw into an alliance against the Portuguese, proposing to conclude the alliance by an exchange of sons and daughters in marriage. The letter ran as follows. Kwa hivyo hawa King of Mombasa mpaka shakubaliana na yule kwa basi tuoze watoto wetu ili tuwe tuko pamoja.
Kitu kimoja.
Sasa hapa utajifunza kitu. King Mombasa hakujua kwamba mpango huu ilikuwa ni Wareno na yule King wa Malindi wamfanya, kwa sababu katika miji yote mji uliowapiga makamama wakawakumbatia Wareno wa Portugizi ni Malindi. Walikuwa marafiki na hawakuwahi kushambuliwa hata mara moja.
Manake Mreno akiingia katika sehemu hii ya mwambao wa pwani aliingilia wapi? Mlango ulikuwa ni upi?
Alikuja kutoka, nakwambia mfumo wote alikuja kupitia kusini, alipita Kilwa akaja Mombasa, lakini hii miji yote aliyopita hakukubalika isipokuwa Malindi. Sasa twende kwenye barua. King wa Mombasa amwambia King wa Malindi maneno haya: May God protect you, Sayyid Ali. I have to inform you that we have been visited by a mighty ruler who has brought fire and destruction amongst us. He raged in our town with such might and terror that no one, neither man nor woman, neither the old nor the young, nor even the children, Huyu ndio unayeniambia explorer, mvumbuzi. Mimi Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nyanya zangu na babu zangu amwafanya hivi. Sasa haya Mombasa, tunaelewana ndugu Mwanzi, eh?
Sana.
Tuende ukurasa unaokuja sasa. Ukurasa wa 132, chini kabisa kuna maelezo ya ukurasa huu. Kuna alama nimeweka, nimeandika kwa wino mwekundu King of Faza upande wa kushoto, paragrafu mbili za mwisho
Kwa hivyo maana ya kwamba Mreno kuingilia kwake kusini akifanya atakavyo kutoka Kilwa kuja mpaka Mombasa. Mombasa sasa yataka kwenda Malindi, kutoka Malindi bado safari yake
mpaka Lamu pate mpaka afike bara Arabu, lazima mission area hii, hawa nguvu yao ya kiuchumi uimalize. Kwenye ukurasa wa 132 wa kitabu cha Portuguese Period in East Africa, kutoka pale palipoandikwa the head of the late king of Faza was preserved with salt and sent off to Goa, where, impaled on a lance, it was paraded through the streets, preceded by heralds with drums and trumpets, proclaiming, "Behold the fate of King Stambul of Faza, traitor to the Portuguese and a friend of the Turks." Profesa, sijui kama waona au naona peke yangu.
Bila shaka naona mambo haya peupe.
Ukurasa wa 132. Kwa hivyo King wa Faza, sasa tushaona King wa Mombasa na King wa Malindi, kwa hivyo tulikuwa na king huko, sawa. Sasa King wa Faza kichwa chake kilipokuwa kishakatwa kilihifadhiwa kwa chumvi, kisha kikachukuliwa hapa mpaka Goa, India, kutoka Faza mpaka Goa, India, kule kikakitwa kwenye kama mlingoti hivi au mkuki, kisha kikawa kiko paraded, neno paraded through the streets, preceded by heralds with drums na magwaride na nini na matarumbeta, na kuambiwa kwamba haya, angalieni kichwa cha kingi wa Faza huyu, King Stambuli, msaliti kwa Waportugizi na rafiki wa Waturki, kwa sababu Waturki walipokuja wakajaribu kuwasaidia watu. Sasa walipopata habari Waportugizi wakaja, na haya ndio walioyafanya. Ndio nikakuuliza siku nyingine, kama mtawala wanamfanya hivi, raia wanamfanya vipi? Je, Kingi wa Faza alikuwa ni mpwani yoyote au mpwani maalum? Sasa je, mpwani mwingine unayenisikia, yuko mtawala wenu amfanywa hivi wakati wa Wareno? Narudi pale pale mwanzia, hakuna Waswahili, iko Kiswahili tu. Wakati Waswahili wafanywa hivi, wewe mpwani mwenzangu ulikuwako?
Na wakati Mreno tumefika Faza, maana Malindi yalipokelewa vipi? Yalipigwa makamama Malindi, kisha akapita.
Malindi marafiki, na kila akienda kote kule akitaka kupotea kidogo, kama vitu vikushakusha, arudi Malindi kupakia tena, mpaka Mportugizi anaondolewa hapa Malindi kama rafiki ndugu. Twende ukurasa unaokuja, ndugu Kennedy.
Na akifika Faza ukimfanya hivi Mfalme Stambuli, Mturki alikuwa ashakwenda.
Ya, Turki huwa anaondoka kidogo, si ashaokoa. Sasa wao wakija ndo walipiza sasa.
All right.
Ukurasa wa 138.
Sawa. Nafahamishwa tuko hapo, tuweza kuendelea.
Tunaanza juu ya ukurasa huo. King of Mombasa and all the more important citizens, together with the greater part of the population, were either immediately killed and devoured or were imprisoned to suffer the same ultimate fate. Such wholesale extermination of the population is unlikely, for scarcely 2 years later the people of Mombasa again appear in the field as mettlesome as ever. At all events, the Portuguese do not appear to have meddled further with affairs ashore at the time, presumably since they did not trust the friendship of the Zimba. Kwa hivyo unaona Wazimba walikuweko kabla ya Wakenya wengi. Wasegeju.
Naam.
Shanifahamu? Leo hamuwataji kama ambavyo hamuwataji wa Pemba. Chini twende ndugu Kennedy. Naona hapa. When the Pemba detachment returned, the whole fleet weighed anchor and on 25th March sailed for Malindi. Naona Pemba twahusiana nao kutoka lini? Sasa wataka ushahidi gani? Hapo hapo sasa tumefika the commander, hata usiende chini. Hiyo hiyo the commander hapo. Rudi tena juu kidogo ndugu Kennedy. The commander of the fleet with the remainder of the ships sailed on northwards to complete the task assigned to him of punishing those who had helped the Turks. Sawa, eh?
Sawa.
On his arrival in Lamu, King Bwana Bashir, who 2 years earlier had treacherously betrayed Roque do Brito to the Turks, came on board affecting innocence, but was immediately put in irons. The ships then sailed on to Pate. Here the kings of the three towns on the island, Pate, Faza, and Siu, and the whole of the population were ordered to assemble. A guard of 200 Portuguese were disembarked, and in their presence, a fearful tribunal was held on the morning of 6th April 1569. First of all, Bwana Bashiri, the king of Lamu, was led to the high scaffold. Heralds then proclaimed in Portuguese and in the vernacular that he had been condemned to death as a traitor to the Portuguese and as a usurper of the throne. His property was declared forfeit, and it was forbidden on pain of death to bury his corpse. He was then beheaded and quartered. Narudia kwa faida ya mtazamaji na anayetusikiza. Kitabu kimechapishwa nchini Kenya na Kenya Literature Bureau, lakini hakisomeshwi skuli, hakisomeshwi madrasa wala msikitini, watu hawazungumzi maneno haya. Kwa Kwa maana nyingine, iko haja ya watu kuijua tarikhi hii, si kwa sababu ya chuki, kuweza kujielewa wanapoambiwa hakuna kabila lenu, iko lugha tu. Ni ushahidi mkubwa kwamba tulikuwako kabla ya wapwani wote, na yaliyotufika kwa miaka 200 ni haya, na hapana jina la mpwani mwingine atajika kwa na wao wakaingiliwa kwenye kijiji chao wakafanywa kadha kadha kadha. King na Bashiri wa Lamu huyu ameitwa mbele ya watu wake, wameitwa watu wakaoneshwa kwa kingi wenu twamkata kitwa na mali yake yote twayataifisha, kisha twamkata vipande vipande, quartered, na tunaweka uharamu wa kwamba ukazika kipande kimoja cha huu mwili, mji mzima mtakuwa kama huyu mtawala wenu. Huyu anayefanya hivi unaniambia ni explorer. Mimi nataka profesa unifungulie tafadhali.
Sasa hivi wakimfanya hivi mfalme wa Lamu, aswa Lamu labda katika kipindi ilikuwa ni maanake umetaja kwamba kuna mfalme wa Faza namna alivyofanywa. Sasa Lamu ilikuwa ni wapi mpaka wapi? Ikiwa labda miji kama hii ambayo hivi sasa inajumuisha Lamu, si hivi ni visiwa ambavyo
Lamu ni kisiwa tu,
Ama tutasema Amu sasa ndio ilikuwa ni mji.
ndio Lamu, kwa sababu kule Pate nao ni city state na Faza nao ni city, kila mahali pana mtawala wake.
Kwa hivyo wanamfanya hivi mfalme wa Lamu kabla ya kwenda Faza.
No, hawa wanaitwa pamoja wote hawa, mahali pamoja.
Wote wakazi wa maeneo hayo yote, wananchi tuseme wakati huo.
Pate ndio wanaitwa wote hawa, alafu king wa Pate, Faza, Amu, haya simameni hapa, angalieni nyi watu chini huku, the quartered corpses, sawa, of all the victims were hung on the town walls and in other public places to serve as a warning and deterrent. Chini ya huo ukurasa, the quartered corpses of all the victims were hung on the town walls and in other public places to serve as a warning and a deterrent.
Hivi mfalme wa Lamu kuitwa msaliti, na pia ilikuwa ni katika mafungamano na
Na Turki,
kujihusisha na Turki. Okay.
the inhabitants of Pate were also required to pay an indemnity of 4,000 crusados as punishment for their having permitted the Turks access to their town. Kama leo sasa mwambiwe sasa leteni kama milioni 40, na kama mnachelewa kulipa jasho litawatoka. Twende ukurasa unaofuata ndugu Kennedy.
Marcelina, asante sana kwa kutizama kipindi. Asema salamu alaikum, na wapata kwa njia bora Star na Mwanzia.
Wa alaikum salam. Shukran.
Najim Harith anasema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Naam, anasema ndugu Mwanzia lizenu, inshallah tuko pamoja vyema. Kuna nani? Kuna Omar Muhammad asema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asema very sad our neighbor brothers in Malindi. I forgive you for the past sad history. Let's open a new page for peace and security. Ni Omar Muhammad. Bamkwe Bukina asema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Brother Mwanzia na Mzee Stambuli, natumai mwazima. Anasema nashukuru kwamba natupata akiwa ughaibuni. Joseph Baraka anasema mambo vipi studio, ndugu Stana Mwanzia, kipindi kiko safi kabisa. Ahmed Alamin Muhsin anasema salamu alaikum, vipi hali zenu?
Wa alaikum salam.
Sawa, nafikiri kwamba ni tatizo lilikuwa tufahamisha kwamba ilikuwa ya katakata, alikuwa tupate vizuri, lakini hivi sasa tuko mubashara vizuri zaidi. Yahya El Mukhtar asema ahlan wa sahlan Ami na Mwanzia, tuko pamoja kama kawaida. Mary Blessing asema hello studio Stana Mwanzia, asema anapongeza kipindi. Maro Kadiri Bakshi asema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ali Lali Abubakar asema asalamu alaikum hapo studio, mko loud and clear, anasema yuko Kilifi yeye.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Kwa hivyo ni kati ya wale ambao wanafuatilizia kipindi kama kina Nzuma the Boss Chick, asante sana.
Shukran.
Muhammad Amin, kina Mwalimu Mwaguzo bila shaka, Yahya Al-Mukhtar, Kennedy Musuvia, asante sana. Jaffer M Jaf, kuna Mary Blessing, Omar Muhammad, Usni Ali, Joseph Baraka, kina Marcelina, asante sana. Umur E Maro, asante. Kennedy Baraka, shukran. Mikidadi Musa, asante. Akida Kasim Kenya, asante sana. Ali Lali Abubakar, shukran. Ahmed Alamin Muhsin, asante sana. Bamkwe Bukina vile vile, shukran sana. Kwa hivyo ni kati ya wengi tu ambao wanafuatilizia kipindi kwa sasa.
Shukran sana ndugu Jonathan Mwanzia. Nafikiri sasa tunataka kwenda kwenye kitabu chengine ambacho pia ni muhimu. Kila mhusika kwenye skrini yako nafikiri waona. Ni kitabu ambacho kinatokana na warsha moja kubwa iliyofanywa humu nchini. Proceedings of the National Seminar ya kitaifa on Contemporary Islam in Kenya. Kimehaririwa na Muhammad Bakari na Saadi S. Yahya. Kitabu hichi kina maelezo mengi sana na bado mpaka leo sijaweza kuamini kwamba Waislamu wengi hata wachapishaji na wahusika wangekuwa wamekitoa bure, wangetafuta wafadhili wakakitoa bure, kila msikiti kikawa na kopi, kila madarasa ikawa na kopi. Hakuna sekta ya Muislamu kimbakisha akikugusa hichi kitabu. Uislamu ulivyofika bara, ulivyoingia hapa na kadhalika na kadhalika.
Kitabu hichi baada ya warsha au semina hii kinaashiriwa kuwa kilichapishwa na shirika la Kiislamu la Mewa. Ndipo ninaposisitiza kila mara, ndugu Mwanzia, kwamba upo umuhimu wa watu kujishughulisha na kutafiti kuhusiana na masuala haya kile cha Portuguese Period in East Africa. Ni vitabu viwili ambavyo ukiunganisha yaliyomo ndani unaweza kufunguka sana uelevu wako kuhusu historia ya ufuo wa Afrika Mashariki. Twende ukurasa unaofuata. Hasemi ndio wanimaliza leo. Hiyo ndio jawabu yake, na nafikiri ajua ya jua. Ni majua akitia viteko hivi huwa yuwamaanisha nini, lakini mimi nishazoea. Kuna mahali mimi nilikuwa nikifanya kazi, mtu yote akisikia neno ni mimi in Kenya, edited by Muhammad Bakari na Saad Yahya. Twende ukurasa unaofuata. Mimi kuna vitu nagusagusa tu kwa sababu leo tathmini na katika kuweza kutia uzito wa kina, kwa nini tunazungumza mali ya wakfu, kwa sababu mali ya wakfu alafu baada ya kutoka kwenye mikono ya wenyeji waliokuwa wakifanywa hivi yaliingia kwenye mikono ya Waomani. Baada ya kutoka mikono ya Waomani wenyewe wakaona wapatane na wazungu. Suala langu la kijinga jinga kwa daraja ya elimu yangu chache, hivi kama wayajua haya tulioeleza hivi sasa yote ni haki kwa kutufanya hivi? Manake naona na wenyewe waanza kushughulika sasa, wabunge wenda mbio, ambapo si vibaya na Mungu awazidishie.
Sawa. Alafu tuona wanaharakati, tuona baadhi ya makomishona walikuwa kwenye ile tume, sasa wankuwa na wao waingia kwenye idhaa tofauti wakizungumza mambo haya, sawa, lakini hawajayapata kina ambacho sisi twakizungumzia. Sisi twazungumzia kuwa hii mswada uzuieni kama mlivyoweka semina, warsha ya kuzungumza siku mbili na kuzunguka, wekeni warsha ya kuita wenye mali, mali ambayo yako mkononi mwenu, kwa sababu tutakuja angalia Waqf Commissioners Act na nguvu mlizokuwa nazo, alafu tupime na yale tuliyoyazungumza kuhusu mali ya wakfu kupotea, tuangalie nguvu zilikuwa ile nguvu muliitumia kama itakikanavyo au muliipitishia kiasi.
Ndio tukasema pale jana, nafikiria kwamba namna ambavyo tumekuwa tukiliweka peupe jambo hili, kwa namna ambavyo mwenyeji alivyomwamini Muaman akampatia usimamizi wa mamlaka, Muaman akawa na saba ampatie Mwingereza, Mwingereza akampatia Mkenya. Kwa namna mali hii imepokezwa kutoka kipindi hiko mpaka hivi sasa, na ni kawaida kwamba wakati ambapo kitu kinapotembea katika mikono mingi lazima hakitakuwa sawa.
Haya, tulia, tutakuja hapo, tutatathmini tu. Twende hapa sasa kitabu ambacho unakiona. This publication is a collection of papers on the historical, social, economic, cultural and political aspects of Islam in Kenyan society, presented by both Muslim and non-Muslim scholars drawn from the academia, the public service, and the private sector during the National Seminar on Islam in Kenya held at Mombasa, April 1994. The seminar was convened to provide basic data about Muslims in the country. Attempts were made to cover as many aspects of Kenyan Islam as possible so that politicians, administrators, policymakers, and ordinary Kenyans were furnished with some information about Islam and Muslims as an integral part of Kenyan multi-ethnic, multicultural society. 1990
Afo.
ni miaka mingapi mpaka leo? 27.
Mtu mzima huyo.
Na ile ya Kibaki ni miaka 13. Bado serikali haijajua tu kuhusu sisi, au ni kupuuza?
Serikali kwa nini ikose kujua, na ikiwa walopatiwa? Pia swala lingine la kuuliza kama unavyotaja mashirika ya Kiislamu, kwa nini hayasemi mambo haya?
Twende polepole Mwanzia. Wabunge hawajui maneno haya. Sasa angalia Muslim Report to Kibaki, nimeweka bunge bap, mimi ni mbunge tuseme. Mewa hichi kitabu nimebwaga bunge. Portuguese period in South Africa nimebwaga bunge.
Sessional paper number 9 1961 imebwaga bunge. Mimi nataka majibu kuhusu hivi vitu, tusiwache kuchezeana akili. Nazungumza na Muislamu wa kawaida, sitaki kugusa. Maona wasomi wetu walivyo, maona wanasiasa wanaosema tuwakilishie maslahi yetu walivyo, maona wasomi wa dini katika jamii walivyo, yani vitu hawajaviona. Unaona pale inapoghadhabisha, nikakwambia kwamba si serikali, si watu wa bara. Twende polepole bana Mwanzia. Wewe saa ingine wafanya uoga ile leo isijekaleta jazba. Si serikali, si watu wa bara. Hawa ninaokutajia mimi, wanazuoni wa dini, wanazuoni wa dunia, wawakilishi wa maslahi yetu, wasomi, wataalamu kwenye jamii yetu, wote hawajui haya mambo, ajuae Stambuli tu. Lakini ninapolenga kuzungumza na raia wa kawaida wa pwani, nalenga kuzungumza na wanaosimamia mamlaka kwa niaba ya serikali kuu. Kwa kama tunavyochezewa sisi na hawa watu niliokutajia, unaona hawa watu wanavyowachezea nyinyi ambao mnawakilisha serikali kuu huku. Kenda serikali kuu, ukiulizwa mbona watu wanapiga kelele, watu wetu wewe huwajui bwana, wale ni hivyo hivyo, alafu wao mambo yao mgoka bangi nini, unaona. Ukija huku tukikutana mitaani kwa mbona Mwanzia wewe usemi kule ni la bana, nakanyagiwa wale jamaa watupendi. Ndio nakwambia, narudia kama ambavyo nazungumza na mwananchi wa kawaida anayeangalia Peupe Talk Show, mwananchi wa kawaida. Nazungumza pia na wale ambao wako kwenye mamlaka ya kutawala eneo hii ya pwani kwa niaba ya serikali kuu. Kwa tutakuwa maadui baina ya mwananchi wa kawaida na nyinyi watawala wa serikali kuu huku mpaka lini? Wakati culprit, mtu wa kulaumiwa, ni hawa wasomi wetu na wawakilishi wetu ambao wanapenda kudandia mambo. Sasa tukitoa ushahidi 1994, 27 years ago, watu wanazungumza mambo haya, na ni watu wataalamu, si watu wa kawaida, si Stambuli, si Mwanzia, ni watu wenye elimu, wataalamu wa hali ya juu katika jamii yetu. Wamekutana kwenye semina, wamekata shauri kwamba la, sisi tunatakana iwe hivi, na wamejieleza vizuri kwamba ni watu wa tabaka gani wao katika jamii. Haikuwa tu ni mtu wa kawaida tu hivi ati amechaguliwa ameenda kuzungumza Stambuli na Mwanzia wamekutana kwenye semina. Sasa nauliza wale ambao wanawakilisha serikali kuu huku, ni lini yani jamani tutakuja pamoja baina yenu na raia wa kawaida huku pwani? Na nukuu tena nyuma ya ukurasa ile, nyuma ya jarida lile la kitabu cha Islam in Kenya, na naomba nisikizwe kwa makini. Sasa na address si mwananchi wa kawaida, na address serikali kuu na wawakilishi wake. This publication is a collection of papers on the historical, social, economic, cultural and political aspects of Islam in Kenyan society, presented by both Muslim and non-Muslim scholars drawn from the academia. Kwa hivyo si kitu cha kuchezewa, si kitu cha kufungiwa maamri.
Kweli.
Na nasema tena ni kitabu chataka kuwekwa misikitini, kopi za bure, na si lazima mfadhili mzungu. Waislamu wenye pesa waweza kufadhili hichi kitabu kikagawanyia watu bure, kwa sababu kimekusanya mambo mazito kwa kina. Seminar on, nasema during the National Seminar on Islam in Kenya held at Mombasa, April 1994. The seminar was convened to provide basic data about Muslims in the country. Attempts were made to cover as many aspects of Kenyan Islam as possible, so that politicians, administrators, policy makers, and ordinary Kenyans were furnished with some information about Islam and Muslims as an integral part of Kenyan multi-ethnic, multicultural society. Wataka maelezo yawe vipi? Lakini ukiangalia chini kabisa ya huu ukurasa, chauzwa $20. Utanunua chakula, utanunua kitabu.
Shilingi 2000.
1994.
Chauza shilingi 2000. Je, sasa
Kitu kinachonisikitisha ni kwamba mbele chenu kusema tumepewa macho na masikio, hatuoni wala hatusikii.
Waliokiandika ni watu na tajriba zao na haiba, manake hapa Saad S. Yahya naona kwamba yeye ni profesa.
Hao ni wawili, hao ni wahariri tu, hao ni editor.
Hawa ni editors. Okay, kuna waandishi.
Kuna listi kamili ya watu ambao walihusika na kuandika hiyo listi kamili ndani ya hicho hicho kitabu na vyeo vyao, si listi tu, na vyeo, yani huyu ni nani. Sasa ndugu Mwanzia,
Tayib.
nikugusie tu baadhi ya majina. Muhammad Hassan Abdul Aziz
Naam.
is a professor of linguistics at the University of Nairobi. Abdulaziz Ahmed is an English Muslim who is researching on the Hadrami impact on East African Islam at the School of Oriental and African Studies, University of London. Ahmed Abdullah is a former deputy governor of the Central Bank. Bin Sumait Abdurrahman is a microbiologist who works in Oman. Dr. Muhammad Bakari is an associate professor of linguistics at the University of Nairobi. Wakati huo Dr. Muhammad Haidar, sasa hivi ni marehemu, is a professor of zoology who resides in Mombasa, Kenya. I. Ikua works in the office of the president, Nairobi. Ngeta Kabiri lectures at Kenyatta University. Joe Kadhi is a senior lecturer at the School of Journalism, University of Nairobi. Newton Kahumbi lectures at Kenyatta University. Joseph Makoha teaches political science at the University of Nairobi. Khalfan Mazrui is at the College of Distance Education, University of Nairobi, but currently heads the Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Secondary School, Mombasa. George Katama Mkangi is a sociologist and a former political detainee. Hassan Mwakimako lectures at the University of Nairobi.
Kuria Mwangi lectures at Kenyatta University. Dr. Yusuf Nzibo is the managing director of the Industrial Development Bank. Sultan Somji is completing his doctorate on material culture for McGill University, Canada. Hawa ni katika baadhi tu ya wahusika wa kuandika yaliyomo kwenye kitabu hichi. Wataniambia nini sasa?
Yaliyomo zaidi labda yaliyojadiliwa na kuwekwa na kuandikwa na kuhaririwa ilikuwa ni masala gani, labda yale ambayo tunaweza sema kwamba ni mazito yanayomhusu Muislamu moja kwa moja in this contemporary society of Islam?
Hakuna kilichosazwa, nimesema mapema. Hakuna kitu hawakujadili. Ndio kaona wamesema kuhusu political, cultural, traditional, nini, kila kitu kuhusu Muislamu. Aga Khan wamekuja lini Uislamu umekwenda bara, yote utayakuta ndani. Hadhrami wameathiri vipi Uislamu hapo, walikuja lini? Toa Angloism report, toa Ndungu, toa Golden Monkey, hebu anza kuektia hawa hawa sasa, anza na hawa. Unajua hujui, shauri yako wewe unaifanya. Siku nyingine Ramadhani nilikuwa nazungumza hapa na nikagusa kipande cha aya ambacho kilipoteremshwa ilikuwa wanaambiwa wa jamii ya Wayahudi, sawa?
Naam.
Jamii ya Wayahudi walikuwa wanaelezwa hayo maelezo kwenye Qurani. Mungu anawaambia wala talbisu lhaqa bilbatil, kwanza musichanganye haki na kitu ambacho si haki. Kisha maadamu mimi Mungu najua wewe wajua haki, basi usiifiche ilhali wewe na Mungu hakuchoka tena kwenye Qur'ani akarudi ambia lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, mbona mnachanganya haki na batil na mbona mnaficha haki ilhali mwaijua? Sasa Qur'ani inakuja na hikma inapozungumza mambo hayo kuhusu Wayahudi, kwa sababu wakati Wakiambiwa hivyo Wayahudi wao walikuwa wako frontline kwenye vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili, wao ndio walikuwa wampawa. Sasa lakini yanakaa kwenye Qur'ani kwa sababu sasa ile haki iko kwa Muislamu. Sasa yeye anamrudia haya maneno kwa mbona unachanganya haki na batili? Ndio nikakwambia siku zote vita si mtu wa kawaida na serikali. Vita ni huyu aliyeko katikati, mwakilishi wa maslahi ya serikali huku na mwakilishi wa maslahi ya watu serikalini. Hawa ndio adui kamili, kwa sababu hayawezi kuwa mambo yako wazi hivi na wao wakawa wachanganya haki na batil na waifiche haki ili hayo wajua. Kama hujui ni mbaya zaidi, kwa sababu mwakilishi wa watu vipi na hujui kwaendelea nini kuhusu maslahi ya unaowawakilisha
Ndio pale huo ukitaja kwamba ni wawakilishi wa serikali kwa Waislamu, si wawakilishi wa Waislamu serikalini.
serikalini. Sasa hata kisiasa ni wawakilishi wa mamlaka huku kwetu, si wawakilishi wetu sisi kule kwenye mamlaka.
Hivi labda nikuulize Star, na labda katika mimi kuelimika hata zaidi, inapokuja katika imani ya dini ya Kiislamu kuna hivi viti ambavyo ni vya kisiasa. Imani kwa vipi ya kwamba ni halal kuweza kupigania viti kama hivi, viti vya kisiasa katika serikali za kilimwengu?
Uislamu una misingi yake. Swala zuri mwanzia.
Naam.
Tabu inayokuja sana ni Waislamu sisi kujidai sisi ndio wale tuliokuwa na Mtume alipokufa tukaja huku. Taka kueleweka hapa, ndio nikakwambia ni swala zuri. Yale maneno yaliyosomwa kwenye Qur'ani au hadithi yahusiana na Waislamu waliokuwako wakati wa Mtume, sisi hatukuwako. Sasa lakini yalipotufikia yale maneno kiitikadi, kwa yale maneno yazungumzia sisi na kumbe la yawazungumzia wale waliokuwako. Kwa maana nyingine sisi twayadandia. Ndipo unapoona kwamba yale nikwambia kila siku, huwezi kuwa Muislamu na mwivi, Muislamu na mzinifu, Muislamu na mlevi. Wanaelewa?
Naam.
Sasa Uislamu ni mwenendo wa maisha uliokamilika, unakucheka kwake, kukaa kwake, kuzungumza kwake, kulala, kuangalia kwake, kila kitu, complete way of life. Dini na Uislamu kimsingi ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Sasa kwa nini nakwambia tuyadandia yale yaliyozungumzwa kuhusu wale wema waliokuwa wakati ule, ikisema Waislamu ni ndio umma bora, waona ni sisi. Ni wale. Sisi mpaka tupite ile ile njia waliopita wale na Mtume, ndio tufike kudai kwamba hichi kitabu ni sisi. Sasa sisi pale tulipo ni kwa wewe ukiiba simu, Mungu aepushe mbali hisia hiyo. Ukiiba simu, mimi naweza sema ukatwe mkono, lakini kuna mtu ajua, lakini wewe star watembea na mtu fulani, mke wa watu, wewe unayo tajriba ya kuweza kutoa hukumu ya huyu afanywe nini? Ndio kaona waweza kutupata wafunga siku nzima, lakini kukadhiniwa ukishatia tende wono washe bomu kidogo, utie stimu alafu kafuturu.
Wafunga mwezi mzima, lakini ikifika mzinga ukilia kesho alhaya, leo nrudi club, adalete kireti moja hapa chini. Lakini ukiwa ngoto, mtu akimtaja mtume uko tayari kufa.
Naam.
Au ukisikia mwadhini na ushalewa yumba yumba, wataka gari lizime muziki, na wewe jiangalie hivyo ulivyo. Sasa ndio nikakwambia kwamba kiitikadi wewe atukulia wewe Muislamu, na Uislamu being a complete way of life, huwezi kuwa wayumba hivi umkali kuhusu mtume hivi, na mtume huyu anasema usinwe, na wewe uko hivi ulivyo. Sasa masuala ya siasa ni masuala ya uwakilishi wa watu. Kama utakaa kwenye misingi ya dini, ndio hiyo wala talbisul haqa bil batil, usitanganye haki na batil,
Vyema. Tayeb.
na usijue haki ukafita. Haki ni vipi? Si lazima iwe ni Muislamu mwenzio, hata kama ni mtu si Muislamu akitendewa kitu ambacho si haki, hata kama amfanyiai ni Muislamu mwenzio, lazima wewe usimame yule apate haki yake, hata kama si Muislamu.
Ndio nafikiri tualeta ile nukta ya uwakilishi, wamwakilisha Muislamu ndani ya serikali ama wakilisha serikali kwa Waislamu.
Nakumbuka siku nyingine nilikuambia hapa Mwanzia kwamba kwenye conventional war, vita ambavyo ni rasmi, Uislamu unakuambia kasisi, mwanamke, mtoto, wanyama, mito ile, miti, usiguse. Conventional war, vita rasmi. Bal kama ni kasisi, ni mwanamke wa dini nyingine, akiwa mikononi mwenu, basi awe yuko salama zaidi kuliko alipokuwa kule kwao. Huu ndio Uislamu. Kama Uislamu ungekuwa watendwa kazi kisawasawa na wawakilishi, basi hata kama ulikuwa huwi Muislamu, huwezi hata kuhisi kitu kiovu dhidi ya Muislamu.
Nafikiri kwa hivi sasa tungekuwa tuzungumzie masala ya namna mali ya wakfu inavyofanywa ama ilivyofanywa na inavyoendelea kufanywa.
Sasa umekuja tena pointi nyingine, siendi mbali, miaka 58 kutoka uhuru mpaka leo, eh? Kama wasomi wa kilugha, yani wa elimu ya kisasa na wa dini, kama hivi tulivyosoma kwenye vitabu, wangekuwa waona umuhimu wa yale mali, wewe waona ungekuwa kimya kwa miaka 58
Haiwezekani.
mpaka iwe yazungumzwa Istanbul. Sasa ndo watu waanze kuchangamka. Miaka 58 mali yafujwa, yaliwa, yatezewa, faili za potezwa, watu kimya.
Ndio nafikiria kwamba wakati fulani ikiwa ni uwakilishi wa uadilifu ndani ya serikali, nafikiria kwamba wakati fulani hapa katika kipindi jamaa mmoja akitoa changamoto kwako, na sikumbuki ulimjibu vipi, lakini itakuwa ni nukta nzuri ya kuweza kumalizia kipindi kwa siku ya leo twenzetu, kwamba ikiwa mambo kama haya wayajua star, na uwakilishi ndio huo ambao au mwakilishi Muislamu na haki zake ndani ya serikali, wewe wayajua, angaa basi hata hicho kiti basi cha UMCA tukupatie hiyo nafasi, uende ukatuwakilishie mambo haya bungeni. Maanake umezungumza vizuri sana kwamba wewe unapoenda kuziweka pale inaitwa tabling, eh? Umeweka hiki hiki na hiki na hiki, alafu useme nataka majibu. Alafu nafikiria kwamba ni katika mfumo ambao tunachagua wawakilishi hawa. Mtu anayezungumza mambo haya peupe, mambo ya ukweli kama wewe, hatapendeza machoni kwa wale ambao wanataka kuwakilishwa mambo ya ukweli. Lakini unaposimama kuzungumza mambo haya si matamu, yani katika masikio yao.
Kwa sababu maneno tamu ni kutukanana. Nikimkashifu Uhuru Kenyatta, nikimkashifu Raila, nikimkashifu Ruto, nikimkashifu Hassan Joho, nikimkashifu Fahim Twaha, nikimkashifu Salim Mvurya, Dhadho Godhana, Samboja, Kingi, ikiwa nitamkashifu nimtaje, nimvue nguo, nimfanye onekane mpumbavu. Haya ndio yanayopendeza kwenye masikio, akili na mioyo ya watu, lakini hawalaumiki, wampikwa kwa muda mrefu hivyo kwa sababu hawakuzoezwa watu wasema ukweli ambao waweza kuja na ushahidi.
Kweli.
Wanzoezwa usanii, yani kukiletwa njoona mweza hii kwa asubuhi saa 4 mpaka 10 jioni mwalangoma tu mahali hakujazuka mtu yote.
Chakacha. Kwa chezwa chakacha.
Wakija wao wagoana au wakashifiana, hawazungumzi yale mambo yenu, lakini na wao walivyowapika wawatayarisha, walopawa gati, walopawa mabomu, walopawa chang'aa.
Naam.
Wakija wao wako tayari wale pia niseme alafu yeye amgoa mtu fulani dakika 5 aingia kwenye gari uenda zake, jua nini, majasho yankutoka, shati pia mpaka ulivua ulikamua, yeye hajaja. Sasa haya ni mambo ambayo yataka watu kwanza waelimishwe mwanzia, kiasi cha kuwa wawe wako tayari, hawa entertain tena mtu ambaye yuwaja kwa mambo hayo.
Naam.
Mimi nitakapoona watu wangu pwani wakija wanasiasa ambao hawazungumzi maslahi yao, au wakija wanasiasa ambao hawana la maana, wapenda kuja kukashifiana, hazungumzi sera, hazungumzi lolote, na watu wakawa wataweza kuondoka wasiweko, au wankuja, lakini ukianza maneno ya kipuzi wakaondoka wote, mimi nitajua watu wangu wako tayari. Sawa. Pili, haya unaosema wewe ya kuwa utanipa MCA, wajua kuna kifungo fulani utanifunga. Ndio ubaya wa hivyo vyeo.
Kwa sababu ya
Ukisema utaambiwa wewe sema ya kwako. Sema wewe ni MCA Old Town. Kwa hivyo wewe utaweza kuzungumza ya Likoni. So utaambiwa alo, angalia kwako. Ukiwa mwanaharakati kama hivi naweza zungumza Kisumu,
Kila mahali.
lakini factual,
Vizuri.
sio masuala ya kuwa ati simpendi fulani nini. Ndio unaona mara nyingi sipendi kuzungumza personality, napenda kuzungumza issues, na sio kwa siwezi, kwa anayenijua ni ule msemo sema wewe ajuaye aju.
Najua.
Naweza kuanguka na mtu kwa majina na kumkashifu na, lakini sioni kama la nufaisha wanaotusikiza na kututizama kwa namna yoyote. Na mahali pakubwa, ndugu Mwanzia, ambapo napenda sana kueleweka vizuri, tunapokuwa kwenye nafasi kama hizi za kuzungumza na umma, sisi tumeelekea kamera Mwanzia, lakini kichwa kiweze kuona nyuma ya ile kamera.
Naam.
Kuna watu wako bara la Ulaya, kuna watu wako sehemu za bara la Afrika, Tanzania huku Uganda, kuna watu wako Nairobi watu angalia, na kuna watu wana daraja tofauti za ufahamu wa mambo ulimwenguni. Haimaanishi sisi kwa sababu tuko hapa Mwanzia, wale wanaotuangalia wote ni wajinga, sisi ndio tujuao. Kuna watu yaweza kuwa haya haya tuyazungumzao wayajua mara alfu kuliko sisi, lakini fursa hii hana.
Naam.
Sasa isikufanya ukafura kitwa kwa sababu watu waleta maoni yao hapa kwa bana kipindi chenu kizuri nini, ukaona sasa hakuna kama sisi. Takuwa tumefanya makosa makubwa sana. Umenielewa?
Naam.
Na mimi napenda kwamba hata nyinyi mnaotuangalia mfahamu kwamba sisi hatuna fikra kama hizo za kwamba hakuna ajuae kama sisi. Sisi ni wanadamu, na kila siku nawaambia, kila ninapokumbuka kwamba katika kuzungumza tuweza kuwa tumekosea hapa au pale katika lugha, nimekuudhi kwa mfano. Mwanadamu mimi si mkamilifu, siwezi kuwa najua mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Mimi si mtume, mimi si malaika. Kwa hivyo iwapo nimekukosea utakuwa unaweza kunisamehe kwa sababu ni mwanadamu mwenzio, na ni muhimu sana tuelewe kwamba watu wajua Mambo haya tunayozungumza ni mazito, na tuyazungumza kwa minajili ya kuwa tuelimishane, uelewe wewe kwamba kuna haya leo mimi nilikuwa siyajui, sasa leo wayajua. Yasiwe ni mambo yatakutia chuki, yasiwe ni mambo ambayo yatakufanya uone mbona haya yasemwa hivi. Ni mambo yaliyotukia kabla, lakini tutatumia kama ushahidi wa kukuridhisha wewe kwamba hivi ndivyo ilivyo sasa, na twajua kwamba wewe za kuwa ulikuwa hujui. Tafadhali, hata kama tumemaliza kipindi, tembelea mitandao miwili muhimu. Moja ni Alshifa Online TV, aidha YouTube ama Facebook. Wa pili, mtandao wangu binafsi, ukiandika kwenye YouTube Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, ile Sheikh ni SH tu, usiandike kamili. Stambuli Stambuli, alafu nafasi wa, alafu nafasi Sheikh ni SH Abdillahi Abdillahi, alafu nafasi tena wata, alafu Nassir Nassir. Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir YouTube. Utaweza kupata hizi video, pengine zimekupita, lakini jaribu sana kuzisambaza, watu wengi wafaidike kama unavyofaidika wewe. Na ukifanya hilo, insha Allah radhi ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote, sisi hapa na wewe unayetufanyia sisi kazi hiyo. Mimi sina la ziada, narudi kwa profesa wangu niangalie atataka tumalizie vipi kipindi cha leo.
Nafikiri kwamba kipindi kimekuwa kizuri star kutoka siku ya Jumatatu na ambavyo umekitiririsha. Mashallah, nataka kuamini kwamba tumefaidika sana na gumzo ambalo tumekuwa nalo kwa kipindi chote kuanzia siku ya Jumatatu ya leo. Kwa nyinyi nyote ambao bila shaka mmekuwa mko pamoja nasi katika kipindi, tunathamini sana wakati ambao mnatenga kuwa pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Tuna appreciate tena sana sana sana, na kama vile mzee wangu anavyotaja kila wakati ya kwamba hatuwezi kufanikisha kipindi hiki bila shaka kuwa na wewe, manake wewe ndiye mteja wa kipindi hiki, mteja mfalme. Muhammad Swale, asante sana, nimekuona. Prince J, asante sana. Jalel Muhammad Nguti, shukran sana. Kuna Muhammad Amin, asante sana vile vile. Kwa hivyo ni kati tu ya wale ambao Usni Ali, vile vile nimekuona, shukran. Kuna najaribu kujitahidi nisiache hata mmoja nje. Kuna Mikidadi Musa, shukran vile vile. Nafikiria kwamba kati tu ya wale wengi ambao wamekuwa nasi katika kipindi kama hiki. Comments zenu nataka kuamini kwamba zote nimezipitia hapa. Labda kwa yule ambaye itakuwa sijapitia ujumbe wake utaniwia, ama ujumbe wako utaniwia radhi, lakini nataka kuamini kwamba kwa wote ambao wametundika jumbe zao nimeweza kuziangazia. Kina Najim Arif, aha, asante sana ukisema kwamba tuko pamoja. Kuna kina Khalid Chaba asema asalamu alaikum, nawapata, asema natupata huyu akiwa Abu Dhabi, asante sana.
Alaikum salam. Shukran.
Nafikiri kwamba kati tu ya wale wengi ambao wameweza kuwa nasi katika kipindi. Kwa hivyo mimi sina la ziada ila kusema asanteni sana kwa nyote, na zaidi ya yote wale ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani, ndugu zetu ambao ni waelekezi, bila shaka Bwana Kennedy Baraka, Joram Kambuni, na upande ule mwingine bila shaka Bragen Maina, na zaidi ya yote mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwa kuweza kufika, kuweza kutuelimisha na kututoa taka masikio. Nafikiri ya kwamba mimi nimeweza kujifunza mengi. Ikiwa mimi nitakuwa nimejifunza mengi, namna gani wewe? Nataka kuamini ya kwamba kwa kweli kipindi Kipeupe tunajifunza mengi kila wakati. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo sina la ziada. Tutapata pumziko kesho, kesho kutwa insha Allah tutaweza kujumuika tena siku ya Jumatatu katika kipindi kama hiki. Na mzee wangu,
Shukran sana Jonathan Mwanzia, nami sina la ziada leo. Mi nasema uwe na jioni njema, weekend njema, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa. Jumatatu nao ni siku saa kama hizi, usiku wako uwe mwema na mtulivu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum wassalam.